Ona.
Sasa hapa wameweka kokoto nyingi lakini wamebailia simenti. Yaani wameweka simenti kidogo, wamejaza kokoto nyingi na mchanga pia hamna.
Mchanga.
No.
Yaani hapa concrete haikuwa nzuri, kwa hiyo imwaga mchuzi.
Hii imeanza kuachia huku na kokoto nyingine zinaanza kuchomoka humu ndani.
Kisha mwaga mchuzi na segregate. Inafanya segregation.
Wewe hapa panapita mzigo hapa mzito, fuso zinapita hapa na matrekta yanapita hapa na ng'ombe wanapitishwa hapa. Unaweza ukatumia chuma za namna hii? Hiyo ni for purposes of knowledge. Wala sitaki kujua kwamba nani mhusika kwanza. Unaweza ukatumia chuma za namna hii. Unaweza ukafanya spacing ya namna hii kabisa hii kweli kabisa hii. Na mkaniambia kwamba tuko serious kabisa hivi namna hii. Niambieni mainjinia nyewe ndio mnajua hivi vitu, mnieleze nijue. Wewe hebu niambie, nataka nyewe wenyewe mwanze kunieleza matatizo yaliyoko hapa, alafu ndio tuelewane. Msingoje mimi niwaambie kila kitu. Mkuu wa wilaya, kidole cha kwako hiki ni kinene kuliko hizi chuma zilizowekwa hapa. Angalia spacing. Angalia kutoka hapa mpaka hapa palivyokuwa papana na chuma ulizotumia hapa. Hizi hapa ni ngapi? Ni 12 hizi, si ndio?
12 ndio.
Ndio.
12 ndizo alizotumia hapa. Hakufunga. Zenyewe zinalaliana hizi. Alafu imevunjika na hela zimelipwa. It doesn't matter zilipwa mwaka gani, lakini hela zimelipwa hapa na mtu kachukua hela kaenda nazo. Kama hatu address hii kitu hapa, hii kazi yote tunafanya hapa is a hopeless case. Nataka wewe engineer uniambie to the best of your knowledge, is this correct?
Sasa ukiangalia hapa mchanganyiko uliotumika, mchanga ulikuwa mwingi zaidi kuliko kokoto. Na kokoto tunazihitaji kwa sababu ndio mifupa. Ili utengeneze kupata ile sasa kitu tunasema nguvu inayohitajika, strength. Kwa hiyo ndio maana hata sasa ilipoanza ile loading hapa pakabubujika. Hapa pakabubujika. Hii zege, mchanganyiko wa zege ungekuwa na uimara wa kutosha na kokoto za kutosha, unaona? Kwa hiyo ni michanga mitupu iliyotumika kwa hapa. Hii situation mkuu isingetokea.
Nieleze spacing hii unaona hapa.
Hii hapa nondo hii.
Hiki kipande unachokiona hapa, huu upana huu unauona hapa. Hata tusiende tukamuulize michoro na nini. Hii hapa, is this correct?
Mkuu, hii hapa spacing ya nondo inategemea na span ya structure yenyewe.
Correct. Lakini wewe to the best of your knowledge, kwa maana hii unajua hii ni ngapi hizi?
Kutoka hapa kwenda ndio
Ni milimita 12, si ndio?
milimita 12. Ndio, ndio.
Spacing yake inatakiwa iwe 6.
Spacing yake hapo ungefanya 6 hapa engineer, usije ukafikiri mimi hapa sielewi kitu ninachofanya hapa. Mimi najua hukuwepo wakati huu hapa. Usinifanye mimi hapa nikashindwa kuelewa. Wewe ukishaona zimekuwa nyembamba hizi, maana yake unazibananisha zaidi.
Yeah.
Ndio utakuwa na nguvu hapa. Sasa angalia zilivyopanuliwa hapa na hela zikalipwa. Hela zikaondoka hapa. Na this is what I'm addressing. Ndicho kitu ninachozungumza, maengineer mnisikize vizuri. Kama hatutaelewana katika mambo haya, muwe na hakika kwamba nyinyi hamwezi kuwa ni marafiki wa Tabora. Mwaka gani hii kazi ilifanyika?
Ni mwaka 2012, 12, 13 ndio ilifanyika kazi hii.
Ndio. Hao watu waliofanya makosa haya, district commissioner, hatusianze kuzungumza, unajua maana hii ni habari ya hapo zamani za kale. Fine. Unaweza ukakuta tunao katika system yetu hivi tunavyozungumza.
Exactly, wakawa wanarudia mabisi.
Na upumbavu huu ukaendelea hivi hivi kama unavyoendelea hapa. Huwezi kutengeneza barabara hivi, wewe unakwenda tu mbele, unakwenda tu mbele, unakwenda tu mbele. Huku kuna vurugika. Hakuna kitu cha namna. Nasema uongo.
Ni kweli.
Unatakiwa wewe uangalie huku ulikopita. Bora tupunguze runway iwe nusu. Alafu lakini matatizo haya tunaondokana nayo. Kwa sababu ukijenga nyumba kama huku pembeni ukiweka budget kwa ajili ya kurepea hiyo nyumba itakufa tu. Hivi vinaitwa vioje. Huu ni engineer, a competent. Wakati huu nani alikuwa kwa hapo? Kwa sababu unaweza kukuta huyo huyo kama alikuwa ni engineer wa wilaya, utakuta sasa hivi kapewa utarura humu humu na anawajua.
Ni bosi huko juu sasa hivi. Hata kanda huko.
Nitafuteni huyu engineer. Kama amehamia Masasi, nitakwenda kumchukua Masasi, nitamwambia Mheshimiwa Jafo, naomba uniletee huyu mtu hapa. Labda mnikuta ameshakufa, yuko kaburini, hayupo sasa, siwezi kuchapa kaburi.
Au amestaafu.
Kama alivyosema mkuu wa wilaya, anaweza akawa yuko sahihi. Alikuwepo engineer ambaye alihamia Korogwe, ndipo akaja yeye Karume kama district engineer, lakini amesha staafu.
Fine. Siwezi kukubali vitu vya namna hii. Na hii hapa ni indicator mkuu kwamba daraja zote hizi zimefanyiwa michezo ya namna hii. Ndio vita yangu mimi na nyinyi. Engineer, mimi nakwambia mratibu, kama hutasimamia hivi vitu vya namna hii, nataka nikwambie hatutaelewana kabisa hapa Tabora.
Hii katika mwaka wa fedha unaokuja, hii mkuu hutaikuta kwa sababu tumeichukulia kama priority, ikaunganike na huku unakoenda kuona leo Miswaki Loya.
Hili sio changamoto tunavyoona sisi kwa barabara hii, sio changamoto kubwa kama tunavyoona hapa. Kama tungeenda tena upande wa pili kule ambako tunasema ile milioni 200 itaipelekwa, tutakuja tunaburuza, lakini kule kuna majaruba sasa zaidi ya 22 kilomita.
Mkuu, majaruba unaelezwa hapa. Utakapoenda kule utazimia kwenye kiti. Ni hivi, hawa jamaa watakuonyesha mfereji, maji yanakata hivi yanakwenda kutokezea kule.
Kweli.
Wakicheza wataachwa hapa katikati na story. Wewe si unasikia ananiambia? Anaambia hii sio priority. Na atakwenda kufanya hivyo hivyo.
Kuna majaruba
Na mimi hapo hapo ndio nitamfukuzia kazi. Ila elewa ninachozungumza. Hapo hapo Victor Seff nitamwambia ninaye mratibu hapa. Nikimwambia kitu hanisikii.
Ni kweli.
Nikimweleza kitu anabishana na mimi hapa hapa mbele yenu. Areas hizi zote hizi za namna hii hapa, hela zinazokuja hapa msipeleke kwenye kwenda kupitisha hapa greda hapa. Pelekeni kwanza katika haya maeneo. Hiyo ndio kwenda shule. Tatua kwanza matatizo ya msingi, yale mengine yote ni secondary. That's what I'm saying hapa. Alafu hatujaondoka kwenye kikao, unaongeza hapa, unabishana na mimi. Nasema na mnisikilize vizuri.
Nakuelewa.
Maeneo haya ambayo ni makorofi kwa maana ya madaraja, najua hataki yeye kusikia habari ya daraja kwa sababu linakula hela nyingi. Anataka aweke ufa hapa. Kwa nini ukimpata mkandarasi hapa, weka mafuta kwenye greda, grade hapa, mkuu wa mkoa akija tumwambie tumetengeneza hapa. Yeye ameweka hapa, kuna moramu imewekwa hapa?
Hapana.
Hakuna moramu iliyowekwa hapa. Alichofanya hapa ni kwamba amechukua greda akatengeneza hapa. Barabara ilikuwa inapita hapa, tumewahi kupita hapa. Tuelewana hapa vizuri. Kama hatukuelewana katika hili jambo, mimi I'm on my way up. Nitamwambia Victor Seff kwamba hata kama tulikaa katika vikao, priority number 1 itakuwa ni maeneo ambayo yana madaraja ambayo watu hawawezi kupita. Maeneo yote yenye uharibifu wa namna hii, haya halmashauri zote za wilaya zote kule kote TARURA iliko sasa hivi, nataka uniandikie majina yao, nataka niwapate niwafahamu, walioko hai, ambao wameondoka wametembea, wamekwenda huko, tutakwenda kuonana huko juu mbinguni, tutakwenda kuulizana huyu aliwahi kutufanyia fujo kule akaenda akatujenga madaraja ajabu ajabu. Sasa kuona vitu vya namna hiyo.